Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sina hakika kama tumeshatoka, sina hakika hiyo, lakini naweza nikasema hiki ambacho kimetutokea katika hii miaka mitano ni sehemu ya hiyo safari ya ukombozi. Huwa sio rahisi, kama alivyosema Mandela, it is never easy. There is no easy walk to freedom anywhere. Sasa wasioiweza hii safari tumewaona wamekimbia, wengine wamejiuza, wengine wametishwa, wengine wamelaghaiwa. Tumeona kila aina ya mambo ya ajabu ajabu. Wasioweza kutishwa na kulaghaiwa na wasiofungika wamekiona cha moto kama hiki na kama hicho cha mwenyekiti. Sasa nisiwatishe sana, nimalizie kwa kusema hivi: ile dhahabu iliyopiwa kabisa inapitia katika tanuru lenye moto mkali kweli kweli, na chuma cha kuwa imara kabisa kinapitia kwenye tanuru la moto kweli kweli, ili kiwe chuma imara, ili iwe dhahabu safi, lazima ipitie kwenye hilo tanuru la moto. Ili tuwe na hiki chama tulichonacho leo, hiki chenye wanachama milioni 6,700,000, chenye matawi kila mahali, chenye viongozi wa kuchaguliwa everywhere, ili tufikie hapa tulipo, ili leo tusimamishe Dar es Salaam tangu saa 7, ilibidi tupite kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ndivyo ambavyo huwa katika historia ya binadamu. Kwa hiyo ukituangalia hivi tumekuwa langara, mwenyekiti, msiwe na hofu. Hata Yakobo si alitenguliwa kiuno? Yule Yakobo aliyeitwa Israeli, si ilibidi atenguliwe na awe langara kama mie? Sasa ikitutokea sisi na mwenyekiti na wengine, tuna shida gani? Iko shida? Ni maandalizi tu, ni maandalizi tu. Niwashukuruni sana viongozi wangu wa ngazi zote na wanachama na wapenzi wetu na wafuasi wetu everywhere, na Watanzania hawakutuacha, hawakutuacha. Kuna watu waliingizwa jela miezi kadhaa iliyopita, sio? Walimaliza wiki. Tunawashukuruni sana viongozi na wanachama na Watanzania kwa kutusaidia katika hii miaka mitano ya kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Mimi ilipotokea ile siku tuliongea mara ya mwisho na mwenyekiti ni Dodoma pale hospitali nje pale. Kaambia mwenyekiti, hawa watu wameniumiza sana, wamenipiga kweli kweli. Hayo yalikuwa maneno yangu ya mwisho ya Tanzania, kama nakumbuka sawa sawa. Nilipoamka siku 6 baadaye, nilijikuta niko kwenye chumba cha baridi kweli kweli. Alafu watu wamenizunguka, nikamwona kaka yangu kwa mbali Na mwenyekiti na Msigwa alikuwa mahali, sijui nilifikaje Nairobi, kwa sababu mwenyekiti na viongozi mliokuwepo Dodoma siku hiyo mlisema hapana, Muhimbili hapana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti binafsi kabisa, kama usingeweka mguu chini na kusema hapana, pengine tungekuwa tunazungumzia kuadhimisha mwaka wa tatu wa Mwenyekiti. Nakushukuru sana, na washukuru wanachama, viongozi, na washukuru wa Tanzania. Kwa kawaida ukiwa mheshimiwa ukaumia kama nilivyoumia mie, sheria ya Tanzania, sheria inaitwa sheria ya uendeshaji wa bunge, ilitungwa sijawa mbunge mwaka 2008, inasema una haki ya kutibiwa kwa gharama za bunge ndani au nje ya nchi. Na utaratibu umewekwa mzuri tu wenye mafao mazuri tu. Mimi sikupata hata senti moja, lakini Watanzania na raia wa dunia hii, na huko nakwenda kidogo, walisema kama hawezi akatibiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yake, ameumia bungeni, kama hawawezi kumtibu, aibu iwe yao. Kwa Watanzania waliomba, walilia, walijichangisha na walikuja kwa mamia kuniangalia Nairobi kwa miezi 4. Niwashukuruni sana kwa sababu nyie ndiye mliyenitibu, na niwaambieni hakuna kitu kizuri kama kutibiwa, kusaidiwa wakati hujiwezi kabisa, kusaidiwa na watu ambao pengine hata huwafahamu. Niwashukuruni sana Watanzania, Wakenya, Wabelgiji. Mimi nina mchanganyiko wa damu nyingi kweli kweli. Kuna damu niliyoipata kwa wazazi wangu walionizaa, na kuna damu ya Watanzania nisiowafahamu ya Dodoma ya tarehe 7 Septemba 2017, na kuna damu ya Wakenya wengi nisiowafahamu. Mmoja wa madaktari wangu aliniambia, tumekuwekea damu mara tatu ya ujazo wa kawaida wa damu ya mwili wako. Hiyo ni damu ya Wakenya. Operesheni 17 na damu ya Wabelgiji operesheni 7. Kwa niwashukuru na hao wote ambao waliniwezesha na wameniwezesha kusimama mbele yenu leo kwa kunitolea damu. Na nasikia nyie mliambiwa ni marufuku kujitolea damu. Wakenya walipanga foleni wakanitolea damu, Wabelgiji walinitolea damu, na wengine walinitolea pesa na kila aina ya msaada. Nimetibiwa na Watanzania na Wakenya na Wabelgiji na raia wa ulimwengu huu. Niwashukuru wote na Mungu awabariki sana. Nadhani kama kuna unaweza ukailinganisha na habari ya kwenye Biblia ukaisema ile ya yule Msamaria mwema, yule bwana aliyepigwa na vibaka alafu watu wema wakawa wanampita pita pembeni. Mimi nimetibiwa, nimeokolewa Na Wasamaria wema wa nchi hii na wa Kenya na wa Ulaya na kila mahali, tunawashukuru wote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.